Lakini kuna kitu kimoja lazima nikiri mbele yenu. Leo nimejifunza mengi na makubwa sana katika kipindi kifupi hapa nimekaa hapa. Ni jambo kubwa kweli kweli. Ukisema Fountain Gate ni taasisi, hapana. Hii ni familia. Na naomba sana mjitambulishe kama familia Fountain, sio taasisi. Viongozi, hongereni sana. Naamini nilikuwa nimekaa pale na mkurugenzi nikawa namchokoza. Nasema nilitegemea kwa kitu kikubwa kama hiki kungekuwa na kamera kila mahali, watu wengine wajifunze. Ni jambo kubwa sana sana. Sikutegemea kuliona hapa. Miaka miwili mitatu iliyopita ilitokea nilitembea katika maeneo fulani ya Ulaya. Hii mnayoonyesha ni ya Ulaya. Ndivyo taasisi za Ulaya wanavyoanza mwaka wao wa kazi. Wanakaa pamoja, wanajadili pamoja, wanafanya michezo pamoja, wanafocus mambo pamoja. Hongereni sana. Mkurugenzi, hongera sana. Viongozi, hongereni sana. Endeleeni. Naamini taasisi zingine za Kitanzania zina jambo kubwa la kujifunza hapa. Kwa wafanyakazi, japo hapo singependa kuwaita wafanyakazi, ningependa kuita kwa wanamichezo. Nikisema kwa wafanyakazi itakuwa ni kwa dada yangu hapa, lakini mimi nyinyi nimeona hapa ni wanamichezo. Kwa jinsi nilivyoona, washindi ni wote. Wote mlioshiriki michezo hii mmekuwa washindi. Kuna mambo ambayo personal umeachieve kutokana na kushiriki michezo hii. Umejenga urafiki, umeimarisha afya, umeimarisha kusema will power, utashi. Unasema na nikafunge, utashi. Nataka huyu asipite, utashi. Nataka nimzuie huyu asinivute kamba. Power. Na maisha yoyote ili uweze kufanikiwa unahitaji a strong will power, kitu ambacho wote mmeachieve. Hongereni sana. Lakini mmeweza kucheza kama timu. Sasa pale tayari mmesha build team spirit, na hili ndilo kubwa linalojenga taasisi na linalojenga familia. Hongereni sana. Ndio kwa maana nikasema wote mmekuwa ni washindi. Hongereni sana, mjipigie makofi tafadhali. Nisiwachoshe kwa maneno yangu mengi, kipaza sauti. Hongereni, hongereni, hongereni,